Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Kwamba fedha zile ambazo tumeziomba na tulizopewa zinafanya kazi iliyokusudiwa ya kutatua kero za wananchi wetu. Tusichangishane tena michango ya madarasa. Kutatua kero za wananchi wetu pale wanapokuwa na watoto wanashindwa kuwapeleka shule kwa sababu nafasi hakuna. Tumeongeza nafasi. Mama kafungua pochi, imeshuka kwa sababu ya kilio chetu, ametusikia Mama Samia, mpigeni makofi mengi sana. Lakini si haba, bado na hapo kwenye mabarabara na ambayo tunaendelea huku na deni la rami ambayo itaenda mpaka Mwawaza. Ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kuna maeneo mengine pia ya barabara za pembezoni nao tunaendelea nayo kwa kilio chetu kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu. Ukiacha fedha nyingine, niseme tu ambazo zilitoka kwa wingi kwa mara moja ni bilioni 1, ambayo fedha hii bilioni 1 maana yake chukua milioni 1, weka 1 2 3, zitupe bilioni moja moja mpaka zifike 1000. Zimekuja Shinyanga, tunajenga mabarabara leo na kurekebisha miundombinu. Mnafahamu kwenye maeneo ambayo yalikuwa korofi, kwenye madaraja yapo ambayo yalikuwa hayapitiki kabisa katika jimbo letu la Shinyanga miaka mingi sana. Lakini katika mwaka huu mmoja ambao mmetupa ridhaa, pia tumeenda kukamilisha maeneo hayo. Tumetengeneza daraja la pale la Upongoji, tengeneza daraja jingine la kule Uzogore kwenda Bugwandege, tumetengeneza sasa hata hapa ukiangalia kwenye ile nani, si ndio Upongoji hapa hii ya Ndala inayokuja hapa, ambapo ilikuwa kuna shida, ajali nyingi sana zinatokea kwa sababu kadaraja kako hivi. Tunataka watu sasa wapite pembeni na baiskeli hapa, tuache nafasi ya magari. Lakini tunatafuta fedha tena pia tulitengeneze liwe daraja kubwa. Tutengeneze kivuko pia cha kutoka hapa Ndala Masekelo kwenda upande wa pili wa nini, wa Ibinzamata. Hayo ndio maeneo ambayo tunayaangalia, na fedha kwa kweli tuko determined kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa na ubora. Kama haina lami basi ina moram, lakini pia ina mitaro pembeni. Ile masuala ya mafuriko tuondokane nayo. Ndio wajibu ambao tunao. Tumeshapata hizo bilioni 1 point, tunatarajia kuwa 5, na meneja tunaye sasa wa mkoa yuko hapa, bwana wangu Amos na Samsoni yupo kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo. Tunaenda kwenye sekta ya umeme vile vile, ambapo tumefanya mazungumzo na waziri mwenye dhamana hiyo Januari, kwenye barabara, kwenye afya, vituo vya afya. Kuna maeneo tulikuwa na Kambarage peke yake mpaka sasa, lakini hospitali yetu ya mkoa leo ni ya rufaa. Sasa hospitali ya mkoa manake haipo kwa sababu ile ni ya rufaa. Sasa tunataka tuipate hospitali yetu ya mkoa, ile ibaki kuwa ya mkoa na rufaa irudi huku, tukamilishe hospitali yetu ambayo iko huku. Tukikamilisha hiyo na rami tukaiweka, hata mapato yatabadilika hapa, kwa sababu watu watakuja kutibiwa hapa, lakini pia watahitaji kulala, watalala kwenye nyumba zetu au kwenye gesti, watapanga watumishi, lakini pia mzunguko wa fedha utaongezeka. Tunajenga pia hospitali nyingine tumeitupia huku huku ya magonjwa yale ya milipuko. Mmeiona pale? Kuna bilioni ngapi zimeshalala pale? Zaidi ya bilioni 1. Mmeshaona pale kwenye hospitali hiyo ya rufaa, pembeni yake kuna msingi mkubwa. Mmeuona ule? Ile nayo ni pesa, kwa sababu watu watatoka kwa ajili ya medical tourism. Anaugua huko corona, anakuja kulazwa Shinyanga. Lakini atakuja na ndugu zake, wakija ndo hela wanatuachia, si ndio? Atanunua maji, atanunua kuku, atafanya nini? Au mambo mabaya hayo jamani. Tunataka tubadilishe huku. Hii Ndala ya Masekelo mpaka kwenda Mwawaza ndio zoni ya kiserikali. Lasi anajenga huku, unaelewa eh? Majengo ya serikali watumishi tunajenga huku mpaka UVCCM katibu na nyumba yake iko huku. Si mnajua tunajenga huku eh? Lakini na pia sisi wengine tunahangaika hata kutafuta viwanja huko, mtuuzie labda tukae huku huku pia, si ndio? Ili tuhame huku tunakokaa, udi Shinyanga wapi, turudi huku. Wote wote mji wa serikali utakuwa huku kwa maana ya Shinyanga. Kwa hiyo mko kwenye eneo zuri. Kikubwa tu ni sisi kushirikiana kama viongozi ili mipango hii itimie. Tukianza kuvurugana hapa kwa huyu na lile, itakuwa kazi kweli. Tunapaswa kuangalia kazi, tusiangalie mtu amevaa nini, si ndio? Elibize kabudi, Elibize K, wewe achana naye, wewe angalia kama anafanya kazi. Tunataka tufanye kazi. Diwani huyu kila siku atakwambia, analilia siku zote zahanati na eneo naliona liko pale, si ndio? Ndio. Fidia tu, nimeshamwambia mkurugenzi na mheshimiwa mstahiki meya huko hapa. Kwenye baraza ile, jamani, ingizeni hizi ajenda za kata.
Mambo ya kukimbizana haya, tukipata zahanati hapo inasaidia pia kupunguza watu kuwa wanaenda general. Ukienda kule unaambiwa ni rufaa, rudi kwenye zahanati yako, rudi kwenye kituo cha afya. Haipo, tunafanyaje? Imebaki Kambarage peke yake, idadi inazidi kukua. Kwa hiyo tumepata tena pia tukatengeneza mpango wa kupata vituo vya afya. Tumeshapata pale Old Shinyanga pale tunajenga, lakini tutajenga nyingine Ibadakuli kwa maana ya kitarafa. Tuna tarafa tatu, si ndio? Mjini tayari Kambarage ipo. Tarafa ya Old Shinyanga ilikuwa haina na Ibadakuli. Tutaweka kule vituo vya afya ili wale wasije sana nao mjini, si ndio? Wakaekae huko kidogo tupumue na sisi huko, wasituletee corona, au sio? Hapa hivi sisi tunajiimarishia hospitali yetu ya rufaa, hospitali ya mkoa tutakuwa nayo na kituo cha afya hapo. Huku tujenge zahanati. Si ndio ndugu zangu? Lakini pia kwenye maeneo mengine yapo mengi ya kufanya ya mzunguko wa kibiashara. Tutenge maeneo kwa ajili ya masoko na kukamilisha. Kama ile soko tunalililia siku zote lile. Tujaribu kuangalia kama imegoma basi tubadilishe mpango. Ng'ombe wanasema ng'ombe huwezi kumlazimisha kufanyaje? Kunywa maji. Ndio hiyo msemo unasema hivyo. Waswahili, mimi sijui Kiswahili sana, mimi Msukuma. Lugha yangu ya kwanza Kisukuma, ya pili ndio Kiswahili kidogo, tatu Kiingereza, si ndio? Nne Kifaransa. Sasa hiyo nataka kujua hiyo ya Kiswahili nyewe Waswahili mnasema ng'ombe akifanyaje? Hawezi kulazimishwa kunywa maji, si ndio? Sasa kama tunaona pale soko halikubali, tubadilishe mpango ili tuende kwenye sehemu ambayo watu tunataka liwe nini? Liwe soko. Ni maamuzi. Kwani tugande mawazo? Kuliko kuacha magofu magofu toyo sugamo matonge mabugubugu na mbiti chikwingera moi. Hapana. Lazima tuwe tunabadilika, tuwe flexible kulingana na nini? Na mazingira. Sasa tunaanza mpango wa daladala. Nadhani huku zimeanza au bado? Tutwange sasa na lami tumalize ili mambo yawe nini? Mjini mjini, Ulaya Ulaya, au sio? Ndala oye. Ndio mpango huo. Akina mama wasiojua kununa hao wanapendeza namna hii, unawapeleka kwenye nini? Haiwezekani. Yaani lazima tuwe na mipango ambayo inatekelezeka. Yaani maneno tupige kwenye kahawa, kwenye nini, lakini mwisho wa siku kuhusu maendeleo yetu jamani, wazee wetu wapo hao watusimamie, tufanye maendeleo kwenye maeneo yetu. Yaani tusiwe na porojo kabisa inapokuja swala la maendeleo ya Shinyanga, kwa sababu yanatugusa sisi, yanagusa vizazi vyetu na maeneo yetu, si ndio? Nani atatengeneza kwenu? Mgeni hawezi kuja kutengeneza kwenu. Na ndio maana mimi nawaambia hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tutaheshimiana kama pale tu kazi zinaenda vizuri na unafanya mambo yenye maslahi na Shinyanga na wananchi wake. Tofauti na hapo, yani mimi nitakuwa wewe huku mimi huku, au sio bwana? Kwa sababu hata mimi nishaikuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa Dodoma, si ndio? Lakini mimi si Msukuma, wale wagogo watani wetu. Kama nisingewafanyia maendeleo wangenielewa. Kwa sababu ukija hapa jenga, unaangalia kama sasa hivi DC wetu anachapa kazi nzuri, unaona kweli huyu naye ana maslahi na mwana Shinyanga. Kimba tena ulize tu ashige tu huko manene lagwa. Shinyanga we. Hamjaelewa hapo? Wanaume. Sasa hivyo yani. Mkuu wa mkoa yupo na anapambania Shinyanga. Tunawaelewa, tunawapenda viongozi wetu kwa sababu wana maslahi na wanafanya kazi na unaiona, si ndio? Wapigieni makofi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Wanachapa kazi, hata hapa mmewaona, si ndio? Amekuja kama sio DC, RC, nani amekuja mfanya hivi. Tofauti na hapo hatutakuelewa ndugu zangu, kwa sababu mwisho wa siku Shinyanga tunabaki nayo wana Shinyanga. Wewe utakuja kwa kuteuliwa, utakaa, utaondoka, lakini kama utakaa tu kwa kipindi chochote, mwaka wa kwanza mpaka mitano mpaka 10, hatuoni chochote. Kidogo maslahi hapo inakuwa yanabana, au sio mjomba? Lakini kama tunaona maendeleo, tuna shida na wewe tena, tunamuomba na Mheshimiwa Rais akuongeze na muda, na kama ikiwezekana akuongeze na cheo ili utuhudumie zaidi. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu wanachapa kazi. Mimi shukrani zangu ziende kwanza kabisa rasmi kwa Mama Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo kwa kweli tulilia fedha tukapewa na zahanati mnaziona. Uongo kweli jamani? Mabarabara tunachonga na tunatengeneza, mengine lami, mengine changalawe, mengine karavati, mengine nini. Norumite ntokutura tu mpaka abantu babiri bakireho yangu. Mnaona, si ndio? Lakini pia kwenye maeneo ya madarasa na penyewe vile vile tumetoka kukagua madarasa huko Chogero walikuwa huko, sio? Na mheshimiwa tukamwambia wewe kaba hapa hospitali kwanza. Wanakaba vizuri hao, wapigeni makofi wa waheshimiwa madiwani hao. Lakini makofi mengi sana yaende kwa Chama cha Mapinduzi waliotupa sisi kitabu ili tuende tukiwa tunaenda tunatembea, mwongozo wetu ndio huo. Sawa eh? Wewe ni Mkristu, mwongozo wako ni nani? Biblia, si ndio? Ule Muislamu getenene, mwongozo wako ni nini?
Qurani tukufu, au sio? Ukiwa mwana CCM mwongozo wako nini? Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio mwongozo, hapo chene. Na dini yetu ndio hii ya kuvaa rangi hii hapa, au sio? Sasa wewe kama unabisha, wewe sema chama chako kimeleta nini? Si tayari hicho kituo cha afya. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ugwigwa tu, ango chene. Haya mambo yalikuwa magumu magumu hapa na nini kashitole tobe hidu. No yo. Ayo kole mamiko unwegeta kine. Yareta wango chene. Yo, nobetera hidirisha huyo nashoka kukaya mlebo nalwa mambo kena yangu chene. Na hata rangi yenyewe ya bati inaonyesha kabisa neema. Piga makofi. CCM oye! Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi na niwahakikishie hiki kituo kitakamilika. Madaktari wapo, unaona daktari wetu mzuri kabisa wa wilaya yuko hapa na yeye anakagua kila sehemu ili kuhakikisha mambo yako vizuri. Yanayobaki ni madogo madogo, hiyo ya mocho. Na tunaomba hivyo, labda pengine ndio ni mpango wa Mungu kwamba isiwepo mocho sasa hivi, kwa sababu hatuna mpango mtu afe hapa, au sio? Piga makofi kwa Mungu wetu. Ili anayekuja lazima apone, anaondoka. Sana sana tutatafuta ambulance na vitu vingine hivi, lakini kwa ujumla hii itasaidia kupunguza watu kwenda mjini Kambarage kumuona DMO hapa. Itasaidia sana kupunguza pia maumivu ya watu kupata huduma za afya kwenda mbali. Ndio kigezo tulichokitumia kuangalia ukanda. We Mwamalili ukiangalia na Chibe na mpaka waende mjini, waje hapa karibu wapate huduma. Lakini pia kana kwamba haitoshi, tunasema tena pia nimeomba kwa ajili ya ibada kuli ili tarafa zetu zote zienee vituo vya afya. Mjini tayari tunayo Kambarage, lakini na watu ni wengi pia. Tutaongeza baadaye, lakini tugawe pia Ibadakuli ambapo kuna Kolandoto pamoja na nani na Ibadakuli na Chamagua, ikiwezekana waende huko. Lakini haitunyimi kuwa na vituo vya pale. Kuna zahanati Chamagua, si ndio? Na Kolandoto kule zipo, lakini wana hospitali pia ambayo ni DDH, sio? District Designated Hospital.
Afya njema. Tunatambua unapigana sana kwa ajili ya wananchi wa manispaa ya Shinyanga, na sisi tunaendelea kukuombea, na kile ambacho unakileta mheshimiwa, tunaamini tutakisimamia mpaka senti ya mwisho, ili hii pesa ambayo inaletwa kwetu, mtakapokuwa mnakuja kukagua muone ile value for money. Mheshimiwa, hatuna mengi.
Tunaomba chochote kile kizuri, embu leta kata ya Old Shinyanga. Sana tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kusudi hekima yako na busara zako na nguvu zako zitumike hasa kwenye kata ya Old Shinyanga. Asante sana.
Shinyanga oye! Ndembezi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama ashuke asishuke? Mama ashuke asishuke? Mama Samia Suluhu Hassan! Maendeleo oye! Wanawake oye!
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.